Tukiwa chama ya UDA. Leo UDA na ODM na wengine wengi tuko broad based. Mimi pia nataka nisimame hapa nikiwa mwanzilishi wa UDA na watu wengi na akina Susan Kihika na akina Samburu na wengine wao, ya kwamba sisi kama UDA na ODM na broad based tunajua penye tumetoka, tunajua penye tunaenda. Nataka niambie ndugu zangu wa UDA wenye wanaongea maneno mingi, wachana na watu wa ODM wapange nyumba yao, na sisi wote ni kitu moja, na tulikubaliana tukasema sisi ni broad based. Nataka niambie wale wenye wako kwa chama UDA, sitaki kuambia majina yenu, muache kimbelembele na maneno mingi, mnaongea too much. Sisi kama UDA na ODM tukiwa na issue tutakaa chini, au viongozi hao wakae chini, watakubaliana. Mambo ya kusema mnaingilia mambo ya ODM, wachana naye. ODM wamekuja broad based na tumesema tunajua penye tumetoka na tunajua penye tunaenda na tunye tutakanyagia break. Ama namna gani wananchi? Si ni ukweli? Ama namna gani? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Broad based ikae namna hiyo, isikae namna hiyo? Ikae namna hiyo. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Salgaa. Nimekuja hapa na nimetumwa na rais. Mnazipokea salamu ya rais? Na amenituma na maneno yake, mnazipokea kabisa? Ui na mapema. Unajua kuna mwingine pia nilimhurumia, sitaki kuongea kwa watu wadogo wadogo kama ule Matiang'i. Nilikuwa naona Matiang'i jana kwa press conference. Mliona press conference jana? Alikuwa analia. Sijui nani alipiga, sijui Wamunyoro alimpiga ama alipigwa na wale alikuwa hapo nyuma yake. Kwa sababu ule jamaa ako na stress 24/7. Akitembea ako na stress. Akiwa kwa press conference kama ya jana ako na stress. Akiwa kwa mkutano analala. Alafu nikaona ule jamaa mwingine tena Mr. Eunice, Mrs. Eunice Wamalwa. Mnajua Mrs. Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Ule akitembeanga unaweza fikiria ni mama yangu. Eh? Mnajua eh? Ule jamaa, unajua mimi nashangaa ati anasimama ati yeye ni mtu anataka kusimamia nchi hii. Ule jamaa niwaambie story kwa sababu nyinyi mnatoka Salgaa. Na muulize huyu jamaa seneta wa Kitale kama anawadanganya wa Trans Nzoia. Wakati Wamalwa kijana alikufa, huyo ndiye alikuwa ndugu ya Wamalwa kijana. Akapewa kiti kwa sababu Wamalwa kijana ametuacha. Na akapewa watoto wa Wamalwa kijana, watoto watatu peke yake na mama. Mtoto mwingine alikufa, mwingine ako na stress, anakula dawa, nyumba hakuna stima, ng'ombe imekushikwa na kupe, hakuna shamba inalimwa. Na unaona anasimama hapo anaongea Kiingereza mingi. Na ndio mimi naambianga hawa watu wa Kiingereza, ongea Kiingereza when it's necessary. Pana ongea tu Kiingereza ovyo ovyo. Ama namna gani? Ama ni aje? Si mlisikia mimi nikisema mkitaka niongee Kiingereza kuja hapa na milioni 5. Nitaongea Kiingereza top. Mimi siongee Kiingereza ya upuzi kama ya Eugene Wamalwa. Eh? Huyo Eunice Wamalwa na Matiang'i na Mrs. Dorcas na hiyo group yote, hata wakisanywa waweke kwa debe moja, hataweza huyu, hawawezi huyu mama. Salgaa oye! Salgaa oye! Salgaa mko tutam ama mko na kipindi? Mko tutam? Hebu nione tutam ya Susan Kihika, tutam ya Susan Kihika, tutam ya Susan. Niwaulize ya mwisho Salgaa. Watu wa Salgaa.